Tuko kwenye janga la CORONA. Tukikutana hivi lazima tuambizane. Ugonjwa upo na maisha ya wananchi yanaondoka. Si kwetu tu Wanging'ombe, Tanzania na nchi nyingine. Ninachowaomba wananchi wangu, tuzingatie yale maelekezo ambayo tulishapewa ya kuzingatia kanuni na maelekezo ya kujikinga na ugonjwa huu. Kwenye mikusanyiko kama hii lazima tuvae barakoa, na sio lazima kama hizi nilizovamie, zina gharama. Tengenezeni barakoa kutumia vitambaa vyetu vya kienyeji. Ukitumia siku mbili tatu ama siku moja, unaweza ukafua na ukaendelea kutumia, kuliko namna hii nilivyowaona wengine huko, hali sio salama. Lakini kuna taarifa tunazipata, watu wanapoteza maisha Dar es Salaam na mahali kwingine, lakini ni wenyeji wa maeneo haya. Maiti zinakuja kwa ajili ya kuja kuzikwa huku. Maiti zile zinapokuja huku tunalazimisha mpaka ile maiti ifunguliwe, wengine mpaka waguse, sijui ni ndugu yetu ni nini. Utaratibu huo tuuache. Hatuwezi kujua huyo mtu kafa kwa ugonjwa gani, na tutatuma maafisa afya tushirikiane nao pengine katika kumhifadhi huyo ndugu yetu. Kwa naomba maiti ikitoka huko hatujui alikufa kwa nini. Ile taratibu zetu za kimila na vitu gani tuache, tuzingatie maelekezo ya afya. Vinginevyo tutaenda kumzika baada ya siku mbili tatu na sisi tumeugua, na imetokea ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo nawaasa wananchi wa kijiji hiki na kata hii tuzingatie maelekezo ambayo tulishawapa maafisa afya. Lakini serikali yenu pendwa ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 6 imetuletea chanjo. Tukachanje kwa hiari, itatusaidia kupunguza kasi ya maambukizi, na hata ukipata ile ya kwenda kupata oksijeni itakuwa imepungua. Sasa tuliletewa vituo vitatu ndani ya wilaya hii: Wanging'ombe, Ilembula na makao makuu ya wilaya, ili watu wapate chanjo hizo, na zinatolewa bure. Lakini kwa kuona umuhimu na changamoto watu wanazougua hapa, tukawaletea kituo hapa kwenye zahanati ya kwetu hapa. Kwa kumbukumbu nilizonazo tangu tumeleta hii huduma tarehe 10 mwezi wa 8 mpaka jana, ni watu hawa wawili tu. Juzi, jana na siku ile ilikuwa ni 0 0 0. Chanjo hii ni hiari, hatuwalazimishi, lakini tunawaomba kwa wale wenye uhitaji, nendeni mkachanje, itawasaidia kuwezesha ninyi kuishi. Na kwa sasa hivi ametolewa maelekezo. Mwanzoni tulikuwa na wale wa miaka 50 na kuendelea wenye magonjwa nyemelezi wakapate chanjo, lakini hapa wenye magonjwa nyemelezi hakuna, wazee wa miaka 50 hakuna. Kwa hiyo kidogo mnatukwaza, lakini kwa sababu ni hiari, kila mtu achunge maisha yake, kila mtu atakufa peke yake. Kwa hizo propaganda nyingine zinazopigwa huko tusizisikie, msizifuate, nendeni mkachanje, na chanjo ni bure. Na kuanzia majuzi serikali imetoa maelekezo kuanzia miaka 18 na kuendelea, nendeni mkachanje, manufaa yake mtayaona baadaye.